Najua huwezi ukafanya siku mzima bila kutenda dhambi. Hauwezi ukashinda kuanzia usiku mpaka saa hii bila kutenda dhambi, hata kwa mawazo hauwezi, mtu wa Mungu. Wanakudanganya kila wakati ni shetani. Njoo na kudanganya. Shetani anakuambia kama uko sawa, anakuambia kama uko vizuri. Mtu wa Mungu anakuambia kama uko vizuri. Fungula turo yako jioni leo. Mwambie tu Yesu nisaidie, Yesu nitoshe, roho inanisumbua. Wewe ndio roho inakusumbua kila wakati. Uko na roho ya kutesa kila wakati ya dhambi. Wewe katika dhambi na ujui na unajua, lakini mtu wa Mungu utubu dhambi zako. Jioni ya leo niko hapa kwa ajili yako. Siko hapa kwa ajili ya mtu mzuri. Kama wewe ulitubu dhambi zako uko sawa, lakini niko mtu niko naongelesha hapa, ule ambaye roho yake inamtesa kila wakati na dhambi, ule ambaye hayatubu dhambi zake, niko hapa ni kwa ajili yako tu. Je, leo fungue roho yako mtu wa Mungu, uache hukumu. Kumbuka ni wapi ulikosea kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa vitendo. Mwambie tu Yesu nisamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu Yesu nisamehe. Mwambie tu Yesu niondolee roho. Kila wakati katika dhambi, unaingia katika dhambi kila wakati mtu wa Mungu, lakini hautubu dhambi zako. Wewe ukiona kama maisha yako unaishi ya kawaida, au unatubu dhambi zako, au unaomba Mungu, jione kama wewe uko sawa mtu wa Mungu. Saa yote unaweza kaumia, unaweza kufanya accident, saa yote ile mtu wa Mungu. Haleluya. Dhambi ni mbaya mtu wa Mungu. Dhambi inaweza kufunga kazi yako. Dhambi inaweza kufunga biashara yako, inaweza kufunga ndoa yako. Dhambi ni mbaya. Haleluya. Kumbuka ni wapi ulikosea. Niko hapa kwa ajili yako tu. Wewe mama ambaye ulitenda dhambi lakini hautubu. Wewe ambaye ulitenda dhambi juzi, juzi yake asubuhi, niko hapa ni kwa ajili yako tu. Siko hapa kwa ajili ya mtu mzuri, hapana. Hata nami sikuwa mtu mzuri, na mimi nilikuwa niko natenda dhambi kila wakati. Na mimi sikuwa mtu mzuri, mtu wa Mungu. Hata nami nilikuwa niko mlevi sana. Nami nilikuwa niko msharati sana. Nami nilikuwa niko mzinifu sana. Nami nilikuwa niko mlevi sana. Nilikuwa niko msema bongo sana. Sikuwa mtu mzuri, lakini ni Yesu yeye pekee amenisaidia. Hata na wewe mtu wa Mungu, kama Yesu alituchorea ulevi ndani yangu, usharati ndani yangu, hata na wewe ile yako, je, fungula turo yako, mwambie tu Yesu niko hapa. Tia dini yako pembeni, kumbuka ni wapi ulikosea, tubu dhambi zako jioni ya leo, mwambie tu nisamehe. Haleluya. Tia dini yako pembeni na kukumbusha mtu wa Mungu, dhambi ni mbaya. Ile dhambi na kusumbua ya ulevi, ile dhambi na kusumbua usharati, ile dhambi na kusumbua uzinifu, ile dhambi ni mbaya mtu wa Mungu. Acha kujidanganya. Shetani anakudanganya kila wakati, anakuambia kama uko sawa, ule ni shetani mtu wa Mungu. Lakini anakuambia kama uko sawa, bila kuomba toba, bila kuomba rehema kila wakati, bila kutubu dhambi zako, mtu wa Mungu hauko sawa. Wewe piga tu hesabu maisha yako. Uone. Haleluya. Haina miaka uko nayo, tubu dhambi zako. Miaka uko nayo ombi rehema, unajisikia tuko vizuri mtu wa Mungu. Choka na ile maisha kawaida. Ile maisha unaishi kawaida, choka na ile maisha mtu wa Mungu. Haina miaka uko nayo. Miaka uko nayo ombi Mungu. Miaka uko nayo usifu Mungu. Uko nayo utubu dhambi zako, unajisikia tuko vizuri mtu wa Mungu. Ile roho, mwambie Yesu nitoshe roho. Ni kitu gani na kusumbua mtu wa Mungu? Kitu gani na kutesa mtu wa Mungu? Fungua roho yako jioni ya leo. Tia dini yako pembeni. Kumbuka ni wapi ulikosea, utubu dhambi zako jioni ya leo. Maana maandiko yanasema kuwa kitabu ya Isaya anasema kuwa utasamehewa kabisa hata ile dhambi yako ya juzi, ya juzi yake. Jioni ya leo kifungua roho yako mtu wa Mungu na kutubu dhambi zako, utasamehewa kabisa. Maana siko hapa kwa ajili ya mtu mzuri, hapana, niko hapa kwa ajili yako wewe ambaye ulitenda dhambi, wewe ambaye uko na siku mingi, uko na miaka, uko na miezi hautubu dhambi zako. Niko hapa ni kwa ajili yako tu. Jioni ya leo ufungue roho yako. Jioni ya leo mwambie tu Yesu, niko hapa nisaidie. Penda ulitenda dhambi usubuhi, ulikuwa chanzo ya shida ya mtu, ulishauria mtu mubaya, uliongoza mtu mubaya, lakini hukutubu dhambi. Ulikuwa chanzo ya ndoa mtu kuvunjika, shauria mtu mubaya, lakini haukutubu dhambi zako. Niko hapa ni kwa ajili yako tu, kukukumbusha, kukukumbusha, kukukumbusha dhambi ni mbaya, mtu wa Mungu. Dhambi inaweza funga milango yako ya baraka, inaweza funga milango yako ya maana, dhambi inachelewesha maisha yako. Haleluya. Dhambi ni mbaya, mtu wa Mungu. Fungula turo yako.
Wenda mipangilio yako haifunguli njia ya dhambi na kusumbua. Unapenda kila wakati wa kuhubiria ubarikiwe, utabarikiwa ile dhambi na kutesa kila wakati, mtu wa Mungu. Wakwambie kila wakati barikiwa, lakini mtu wa Mungu, chunguza kwanza roho yako jinsi unaishi. Ile dhambi na kusumbua ya chuki, ile dhambi ya ugomvi na kusumbua, ile dhambi ya wivu, ile dhambi ya usherati, ile dhambi ya uzinifu, ile dhambi ya uongo. Tubu dhambi zako jioni ya leo. Mwambie tu Yesu nisamehe, ana uwezo wa kusamehe, maana ni yeye pekee alichukua zile dhambi zako, sio mtu mwingine, sio baba yako, sio mama yako. Baba yako hakujui, mama yako hakujui, rafiki yako hakujui, wala kujua ni Yesu yeye peke yake. Fungula roho yako jioni ya leo, mwambie tu Yesu, niko hapa kwa ajili yako tu. Nakumbuka ni wapi nilikosea, nilikosea kwa mawazo, nilikosea kwa maneno, niko hapa tu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, hata kusamehe mtu wa Mungu. Kwa mtu dhambi ya usherati inamsumbua. Hata nami nilikuwa niko pale mtu wa Haleluya. Nami nilikuwa niko pale kwa dhambi ya usherati, ilinikula miaka mingi. Hiyo dhambi ya ulevi na kutesa ilinikula miaka mingi, mtu wa Mungu. Hiyo dhambi ya bongo na kusumbua ilinikula miaka mingi, mtu wa Mungu. Ni Yesu pekee alitosha katika maisha yangu. Ile roho Yesu alitosha. Ile roho hapo kwa nisumbua Yesu alitosha. Akatoa utumishi ndani yangu. Hata na wewe mtu wa Mungu, ile yako ambayo inakusumbua, ile shida inakusumbua, ile magonjwa inakusumbua, haiwezi kumshinda Yesu. Ni wewe tu fungue roho yako tena leo. Mwambie tu Yesu, nitoshee hilo. Haleluya. Ile roho inakusumbua, ile roho inakutesa kila wakati. Roho gani inakusumbua mtu wa Mungu? Ni roho gani inakutesa mtu wa Mungu? Roho gani inakukula mtu wa Mungu? Wenda ni roho ya chuki na kukula, wenda ni roho ya wivu na kukula, wenda ni roho ya wivu na kutesa kila wakati. Jioni ya leo fungula roho yako tu, mwambie Yesu, hii roho niko nayo nitoshee. Roho ambayo inakusumbua miaka mingi, roho yote ya distraction na kutesa, wewe fungula roho yako jioni ya leo, mwambie tu Yesu nisaidie, Yesu nitetee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu, fungula roho yako, mwaminie Yesu jioni ya leo. Ukumbuke ni wapi ulikosea, mtu wa Mungu, utubu dhambi zako. Usikubali kushinda na dhambi roho yako. Usikubali kushinda mtu wa Mungu, wala kulala na dhambi maisha yako. Kumbuka tu ni wapi mtu wa Mungu, utubu dhambi zako. Shetani asikudanganye, asikusumbue shetani, na kukumbusha tu, niko hapa ni kwa ajili yako tu. Siko hapa kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe ambaye kila wakati unatenda dhambi, wewe kila wakati unakosea, niko hapa kwa ajili yako wewe mama, wewe baba, niko hapa ni kwa ajili yako tu. Jioni leo fungule roho yako, uache ugumu, mwambie tu Yesu nisamehe. Yesu anaweza kutetea, anaweza kusamehe, anaweza kuonekania. Haleluya. Ukiona kila wakati unatenda dhambi, maana kukimbilia tu ni kwa Yesu, maana Yesu ndiye anaweza kusamehe zile dhambi zako. Ukiona tulitenda dhambi, mtu wa Mungu, siri moya, wewe kimbilia tu kwa Yesu, mwambie Yesu nitoshee roho. Ukiona kila wakati unatenda dhambi, mtu wa Mungu, usiende kwa baba yako, baba yako hakujui. Wewe mwambie Yesu ndio ana uwezo wa kusamehe dhambi zako. Yesu yeye pekee ana uwezo kutenda katika maisha yako. Usitie ugumu, mtu wa Mungu, na kukumbusha tu. Usiangalie uzuri wako, uangalie jinsi unaishi na roho yako. Usiangalie uzuri wako wa nje, uzuri wako wa nje kila wakati itakudanganya mtu wa Mungu. Angalia roho yako, ni roho gani uko nayo, roho gani inakutesa. Wewe uko na roho ya kawaida, mtu wa Mungu. Hauwezi omba Mungu, ulishafungiwa katika ulimwengu wa kiroho. Wewe hauwezi kuabudu Mungu, hauwezi kumsifu Mungu. Mtu wa Mungu, jione kama pale ushafungiwa. Na kukumbusha mtu wa Mungu, wewe ukiona kama haukuwa unaomba, au unatubu dhambi zako, jua kama katika ulimwengu wa kiroho wewe ushafungiwa. Saa yote unaweza kufa, maana wewe ni mfu aliye hai. Jua utubu dhambi zako, hauna wakati na Mungu, hauna wakati na Yesu katika maisha yako. Haleluya. Saa yote mtu wa Mungu unaweza ukaumia, unaweza ukaingia katika accident, mtu wa Mungu. Jua nini katika maisha yako, hauna security katika maisha yako. Wewe unaishi maisha ya kawaida, kuomba uombi, kutubu au tubu, unaishi maisha ya kawaida, hata kushukuru ushukuru. Lakini nakwambia mtu wa Mungu, jioni leo masako ya maombi ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ile masako.
Haleluya. Ile masako ishafungiwa ya maombi, ile masako ya kuomba rehema kila wakati ishafungiwa. Nakwambia mtu wa Mungu, leo ifunguliwe, jioni ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Nina imani niko naongea na mtu hapa. Kuna mtu alitenda dhambi ananisikiliza. Kuna mtu hayatubu dhambi zake ananisikiliza. Kuna mtu iko hapa, iko na miaka mingi, iko na miezi mingi, iko na mwezi hatubu dhambi zake. Nina imani kuna mtu iko hapa, iko ananisikiliza. Ule ambaye anapondeka roho, dhambi inamtesa, ule ambaye hajielewi, nina imani kuna mtu iko ananisikiliza hapa. Wenda dhambi ya ulevi inamsumbua, usharati inamsumbua, dhambi ya uongo inamsumbua. Kuna mtu ananisikiliza hapa. Haleluya. Naongea na wewe ambaye ulitenda dhambi. Naongea na wewe tu ambaye ulikosea. Siongee juu ya mtu mwingine. Ninaongea juu yako tu, mtu wa Mungu. Ufungule roho yako jioni leo. Ukumbuke tu ni wapi. Haleluya. Utubu dhambi zako, mtu wa Mungu. Tubu makosa yako. Tubu dhambi zako kila wakati, mtu wa Mungu. Ni wengi wanashauriana kama mubaya. Wengi wanakuwa wanaongozana mubaya, lakini hawatubu dhambi zako. Lakini niko hapa kwa ajili yako jioni leo. Nakwambia tu mtu wa Mungu, nakukumbusha tu mtu wa Mungu kama Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Anahitaji ufungue roho yako tu. Yesu anahitaji uombe rehema tu. Mungu anapenda rehema kila wakati. Maana alisema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Na ukihitaji rehema jioni ya leo, nakwambia mtu wa Mungu, maandiko yanasema kuwa utasamehewa kabisa. Haleluya. Yesu anahitaji na pesa zako. Hapendi pesa zako. Anahitaji tu fungue roho yako uombe rehema. Anahitaji tu tubu dhambi zako tu. Anahitaji tu tubu dhambi zako. Hana shida na pesa zako, mtu wa Mungu. Fungula roho yako jioni leo. Kumbuka tu ni wapi ulikosea. Na kukumbusha tu. Na amushe ile roho ambayo ishafungiwa. Ile roho ambayo ishafungiwa, ishafungiwa, ishafungiwa ile roho, ishafungiwa, haiwezi katubu. Wewe mama ushafungiwa, hauwezi ukatubu. Wewe baba ushafungiwa, hauwezi ukatubu. Jioni ya leo fungula roho yako tu. Acha roho ngumu, acha roho ngumu. Mwambie tu Yesu niko hapa. Maana Yesu yeye pekee anaweza kusaidia. Weka dini yako pembeni. Ona Yesu mbele maisha yako akusaidie. Maana ni yeye pekee ndiye kimbilio, ni yeye pekee tegemeo katika maisha yako. Hakuna mtu mwingine. Fungula tu roho yako jioni ya leo. Tubu dhambi zako wewe baba. Maana dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya, mtu wa Mungu. Dhambi inakukumbusha kama ni mbaya. Dhambi ni mbaya, mtu wa Mungu. Kumbuka ni wapi, mtu wa Mungu. Nakukumbusha. Kumbuka ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda mtu wa Mungu. Yesu anakuhitaji katika maisha. Ona ni kitu gani nakusumbua. Bartimayo alikuwa na shida ilimsumbua. Bartimayo kwenda kwa mtu mwingine. Bartimayo alimulilia Yesu. Alimwambia Yesu ni rehemu. Yesu ni rehemu. Maana alijua kuwa ni kwa Yesu ndio kuko dawa. Hakwenda nafasi ya mtu mwingine. Hata na uko pale mtu wa Mungu, kwa ile shida inakusumbua, kwa ile shida inakutesa, mwambie tu Yesu nisaidie. Yesu nakumbuka ni wapi nilikosea. Fungula roho yako jioni leo, mtu wa Mungu, tubu dhambi zako. Usikubali kulala na dhambi katika roho yako. Usikubali mtu wa Mungu kulala na dhambi katika roho yako. Usikubali mtu wa Mungu hiyo dhambi kutawale, hiyo dhambi ya chuki kutawale, hiyo dhambi ya wivu kutawale, hiyo dhambi na kutesa mtu wa Mungu. Usikubali kutawale. Fungula roho yako, maana dhambi ni mbaya mtu wa Mungu. Ndio maana siku ya kwanza Yesu kufundisha alisema kuwa tubuni, maana katika kutubu dhambi kuko siri. Ndio maana shetani kila wakati anakufunga wewe mama, akupatie wakati wa kutubu dhambi, maana anajua kama kutubu dhambi ndio kuko njia. Haleluya. Kwa maana kila wakati maisha yako hauna wakati wa kutubu dhambi zako, maana shetani anajua kama ukitubu dhambi zako utapiga hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kila wakati kama ukitubu dhambi zako milango yako itafunguka. Ndio maana kila wakati anakuima wakati wa kutubu dhambi, anakufunga kila wakati usitubu dhambi zako. Lakini mtu wa Mungu, jina leo na kuamsha, amka mtu wa Mungu, pale ambapo ushafungiwa ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Uanze kutubu dhambi zako, uanze kutubu mtu wa Mungu, maana Yesu anakupenda. Ile roho ngumu inakufunga, Ile roho ya distraction inakufunga, ile roho ngumu inakutesa, ile roho ambayo inakufunga kila wakati, roho inakutesa mtu wa Mungu, roho inakufunga mtu wa Mungu. Jioni ya leo funguliwe katika jina la Yesu Kristo. Masako ya maombi ifunguliwe, masako ya maombi ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo, maana ni Yesu yeye pekee anakujua. Haleluya. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Fungula turo yako jioni leo, fungula turo yako jioni leo. Niko hapa ni kwa ajili yako tu, siko hapa kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yako ambaye ulitenda dhambi. Haleluya. Siko hapa kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako tu, mtu wa Mungu. Urekeze roho yako, uache ugumu, utubu dhambi zako, utubu makosa yako, mtu wa Mungu. Kwa mtu kuna roho ya ulevi ishamsumbua, dhambi ya ulevi inamtesa mpaka inamsumbua, inampeleka huku na huku, kama vile mimi ilikuwa inanisumbua. Kuna mtu anateseka hapa na dhambi ya usharati, inampeleka kila kona, kila pembe, aende afanye tu usharati. Nakwambia mtu wa Mungu, hiyo dhambi itakutesa kila wakati, inakutubu kila wakati, utateseka mtu wa Mungu. Kila wakati mtu wa Mungu unapenda wakwambia ubarikiwe. Ndiye mtumishi wa Mungu alifunga na kuomba kwa ajili yako, anakwambia ubarikiwe, lakini ona jinsi dhambi inakusumbua. Utabarikiwa ile roho ya chuki inakusumbua, ile roho ya hasira inakusumbua, utabarikiwa kama ubarikiwe, lakini utabarikiwa mtu wa Mungu na ile dhambi. Baraka za Mungu, Mungu akubariki na mitwaro 10 kisha uipeleke mtu wa Mungu. Mungu atumika hivyo. Mbele ya yote, chunguza kwanza roho yako, utubu dhambi zako, ngofure baraka za Mungu. Fungula kwanza roho yako, utubu dhambi zako. Fungula kwanza roho yako, utubu dhambi zako jioni ya leo. Ni kwako tu, si kwa mtu mwingine. Sikuja hapa kwa mtu mwenye mtu mzuri, nilikuja hapa kwako wewe ambaye ulitenda dhambi. We kijana, we dada, we mama, we baba, niko hapa kwa ajili yako tu. Ukumbuke ni wapi ulikosea, utubu dhambi zako mtu wa Mungu. Usivunjike moyo, usikate tamaa, maana Yesu anakupenda. Ndio maana, haleluya, ndio maana niko hapa kukukumbusha, ndio maana niko hapa kwa haleluya, ndio maana niko hapa kuamsha ile roho ambayo kila wakati inatenda dhambi. Niko hapa ni kwa ajili yako tu, kuamsha ile masako ya kutubu, ile masako ya kuomba rehema, ile masako ya kuambia Mungu nisaidie, ile masako ishafungiwa. Leo jioni leo, fungula turo yako, weamini, ufunguliwe, ukombolewe katika jina la Yesu Kristo. Hata nami nilikuwa nafungiwa masango ya maombi, nilikuwa siwezi tubu dhambi zangu, nilikuwa siwezi omba, nilikuwa namaliza miaka, namaliza miezi, siwezi kuomba. Wenda na uko pale ambapo uishafungiwa na wewe vile vile, hauwezi omba, hauwezi ukatubu, lakini nakwambia jioni leo Yesu anakuhitaji. Ile masaka ya maombi ifunguliwe, kama alifungua yangu, hata na wewe yako inaweza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe amini tu jioni leo, wewe amini tu mtu wa Mungu, maana Yesu anakupenda. Hata nami nilikuwa nafungiwa mtu wa Mungu, na mimi nilikuwa siombake, nilikuwa siwezi omba rehema, nilikuwa naangalia uzuri wangu wa nje, naona kama niko sawa, lakini mtu wa Mungu, uzuri wa nje kila wakati nadanganyanaka. Mwanadamu ni roho, mwanadamu sio ile mwili, mwanadamu ile roho ambayo anabeba. Je, jiulize ni roho gani unabeba mtu wa Mungu? Je, ni roho ya maombi? Ni roho ya kutubu dhambi? Roho gani unabeba katika maisha yako? Roho gani inakusumbua mtu wa Mungu? Na kama mimi roho ya ulevi ilinisumbua, roho ya uzinifu ilinisumbua, roho ya uongo ilinisumbua, mpaka nikumbuka nilikuwa nafanya usharati, mpaka najichukia, nasema kuwa Yesu ni mzuri. Sisi nilikuwa nafanya uzinifu, usharati, mpaka nasema kuwa hapana, Yesu. Wenda na uko pale mtu wa Mungu, nakwambia Yesu anaweza, anaweza kusamehe ile roho ya usharati, ile roho ya uongo, ile roho ya wivu, ile roho ya kusema uongo kila wakati, unadanganya kila wakati, unasema bongo kila wakati. Yesu anaweza kutusha roho yako. Ndio maana jioni ya leo niko hapa kwa ajili yako wewe ambaye kila wakati unadanganya, kila wakati unasema uongo, kila wakati una katika ule usharati, kila wakati unadanganya, niko hapa kwa ajili yako tu.
Ufungule roho yako jioni leo. Kumbuka ni wapi ulikosea. Siko hapa kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe unasema bongo kila wakati. Kila wakati. Wewe msharati kila wakati. Niko hapa ni kwa ajili yako tu. Niko hapa kwa ajili yako tu. Hauwezi ukafanya dhambi tukupigie makofi. Ukiona mtu katika maisha yako anakupigia mikono, ukiona mtu katika maisha yako anakupigia mikono ukitenda dhambi, ule mtu hakupendi. Ukiona kila wakati mtu anapuia dhambi zako, ule mtu hakupendi, mtu wa Mungu. Mtu mwanakemea dhambi zako, ule anakupenda. Mtu mwanakushauria anakupenda. Mie niko hapa kwa ajili yako tu, kwa ajili yako wewe tu, utubu dhambi zako. Maana shetani kila wakati njoo anakuwa anadanganya mtu, anakuwa anamuonesha mtu kama iko vizuri. Ni shetani tu atakuonyesha kama niko uko sawa, basi ulitenda dhambi. Lakini nakwambia mtu wa Mungu, hauwezi ukafanya siku mzima bila kutenda dhambi. Hauwezi ukashinda journée nzima bila kutenda dhambi. Ile ni bongo, mtu wa Mungu. Hapo unakuwa unasema bongo. Hauwezi ukashinda siku mzima bila kutenda dhambi. Maana tunatenda dhambi kwa njia mingi, kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa vitendo tunakosea, mtu wa Mungu. Ukisema kama wewe mimi sitenda dhambi, unajidanganya, mtu wa Mungu. Unasema uongo, unadanganya, mtu wa Mungu. Fungula roho yako jioni leo. Katala dhambi. Katala dhambi kama Yusufu. Katala dhambi kama Yusufu. Katala dhambi kama Yusufu. Haleluya. Katala dhambi, mtu wa Mungu. Ile roho ya dhambi kila wakati ukatae. Kila wakati utubu dhambi zako, kila wakati upige magoti, kila wakati uombe, mwambie Yesu nisaidie, nitetee, ile inanisumbua ya dhambi itoe kila wakati. Dhambi inaweza funga kazi yako na kuambia mtu wa Mungu. Dhambi inaweza tuma unakufa mapema juu ya dhambi tu. Dhambi inaweza tuma unagonjwa magonjwa ambayo ulikuwa hujui juu ya dhambi tu. Dhambi inaweza tuma familia yako haiko vizuri juu ya dhambi zako we mama, dhambi zako we baba, inaweza tuma familia yako haiko vizuri. Dhambi ni mbaya, mtu wa Mungu. Dhambi inaweza funga milango yako, ahadi yako. Dhambi inaweza tuma mtu wa Mungu unaishi maisha ya kawaida, unafurahia maisha ya kawaida juu ya dhambi tu. Ukipiga hesabu unasema kuwa hii pesa niko napata sio ya miaka yangu, lakini juu ya dhambi na kufunga unafurahia mitoro 10, ukiangalia kuwa hii pesa niko napata hapana, hii kazi niko nayo hapana, si ya kiwango yangu, lakini juu ya dhambi inakufanya uishi ile maisha. Dhambi za kufanya mtu wa Mungu uishi tu maisha ya kawaida tu, maisha ya kawaida tu juu ya dhambi. Maana shetani anakufunga, anakufunga. Anajua kama ukitubu dhambi wewe utakuwa vizuri. Ndio maana kitabu yake ya Mathayo sura yake ya 4:17, siku ile ya kwanza Yesu anaanza kuhubiri, alihubiri juu ya kutubu dhambi. Ukisoma Yohana sura ya 3 pale mstari wa 2, Yohana anaanza kuhubiri, alihubiri juu ya kutubu dhambi. Maana kutubu dhambi kuko njia. Kutubu dhambi kuko njia yako. Ndio maana shetani hakukubali utubu dhambi zako. Ndio maana shetani anakuima wakati wa kutubu dhambi zako, maana anajua siri ya kutubu dhambi. Lakini mtu wa Mungu, jioni leo ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ile masaa ya kutubu dhambi zako ilikuwa ishafungiwa, jioni leo ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu mbele maisha yako, ujione kama bila Yesu wewe ni bure. Jione kama bila Yesu wewe ni bure. Bila kuomba jione kama ni bure. Bila kuomba rehema jione kama ni bure. Haleluya. Kwa akili yako hutaweza mama. Hutaweza kijana. Kwa akili yako wewe peke hutaweza, nakwambia. Maandiko nasema kitabu Mithali 3, anasema kwa mtumainie Mungu, usitumainie akili zako, maana kwa akili zako hautaweza. Kwa ile hekima yako za mtu wa Mungu hauwezi weza, mtu wa Mungu, katika ulimwengu hii. Kuna watu watumikisha wengine, kuna watu wako na zingine maakili hapa, wewe kwa ile akili yako unasema niko na akili, hautaweza. Anza na Yesu kwa ile familia yako, kwa ile biashara yako, maana ni Yesu ndiye kimbilio. Usivunjike moyo, maana kwa akili yako hautaweza. Maandiko yanasema kuwa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amini asipotee, bali awe na uzima milele. Ukuwe na uzima katika ile kazi yako, katika ile biashara yako, ukimwamini Yesu, katika ile ndoa yako, ile biashara yako, kwa ile pesa zako, wewe mwamini Yesu tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema ili kila mtu amini asipotee, bali awe na uzima milele. Maana uzima ni kwa Yesu, uzima ni kwa Yesu. Mtu wa Mungu, kwa ile kazi yako mkaribishe Yesu, ataleta uzima. Kwa ile ndoa yako, ile biashara yako, mjue sana Mungu. Kitabu ya Ayubu 22:21, maandiko nasema kuwa mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, usijue jirani yako maana hakujui. Wewe mjue sana Mungu, mwambie Yesu, niko hapa, nataka nikuje na leo, nataka nitubu dhambi zangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Fungula roho yako, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, mjue Yesu katika. Haleluya, mjue, utubu dhambi zako, mtu wa Mungu jana leo, maana ni Yesu yeye pekee anakujua na kukumbusha, mtu wa Mungu, tubu dhambi zako, mtu wa Mungu. Hapa nasikia sauti, nasikia sauti, nasikia sauti ya mtu ambaye alitenda dhambi. Nasikia sauti ya mtu kama vile Bartimayo. Nasikia sauti kama vile Bartimayo. Nasikia sauti kama vile Bartimayo, mtu ambaye anatubu dhambi zake, mtu ambaye anakumbuka ni wapi alitenda dhambi. Nasikia sauti ya mtu akitubu dhambi zake. Nasikia sauti ya mtu ambaye akitubu dhambi zake. Nasikia sauti, nasikia sauti. Hata na wewe uko pale, mtu wa Mungu, fungula roho yako, tubu dhambi zako, mtu wa Mungu. Nasikia sauti kama vile Bartimayo, nasikia sauti yule mama, sauti yule baba ambaye alitenda dhambi, anatubu dhambi zake. Hata na wewe mtu wa Mungu, uache ugumu, uache ugumu, mwite Yesu, mwambie niko hapa kwa ajili yako. Bartimayo alimuita Yesu, alimuita Yesu Bartimayo, maana alijua kweli kwa Yesu ndio kimbilio. Hata na wewe mtu wa Mungu, mwite Yesu katika leo, tubu dhambi zako, mtu wa Mungu, na kukumbusha kuwa Yesu anakupenda, anakuhitaji. Tubu dhambi zako, mtu wa Mungu, usikubali dhambi kutawale, usikubali hiyo dhambi ya wivu, hiyo dhambi ya tamaa, hiyo dhambi ya chuki, hiyo dhambi ya ugomvi, hiyo dhambi ya ulevi, hiyo dhambi ya usherati. Mtu wa Mungu, usikubali kutawale. Fungula roho yako jioni leo, mwambie tu Yesu nisamehe, nionekanie jioni ya leo. Mtu wa Mungu, utasamehewa kabisa. Maana mtu wa Mungu, katika ile dhambi uko nazo, hata biashara yako haiwezi kapiga hatua, hata ndoa yako haiwezi kapiga hatua juu ya dhambi, hata ndoa yako haiwezi kapiga hatua, itakuwa ni shida kila wakati, problemu haziwezi kuwa zinaisha kila wakati juu ya dhambi na kutawala. Hawezi kuwa na amani mnyumba yako juu ya dhambi, mtu wa Mungu. Hawezi kuwa na amani ile dhambi ya chuki na kusumbua. Hawezi kuwa na amani katika ndoa yako juu ya dhambi. Kila wakati upige magoti, mwambie Yesu nisaidie. Wewe mbona wako unatubu dhambi zako, unawaka unaomba na ule mwenyewe kwa kinatubu dhambi zake. Mtu wa Mungu, hamuko sawa, hamuko sawa, mtu wa Mungu, hamuko sawa, mtu wa Mungu. Ndio maana niko hapa kwa ajili yako kuamsha ile roho. Niko hapa kwa ajili yako utubu dhambi zako. Niko hapa kwa ajili yako ukumbuke ni wapi ulikosea, kuanzia jana, kuanzia juzi, kuanzia asubuhi. Kumbuka ni wapi, mtu wa Mungu. Mwambie tu Yesu nisamehe, mwambie tu Yesu nisaidie, mwambie tu Yesu nitetee. Najua ulitenda dhambi, ulitenda dhambi, lakini hakutubu dhambi. Wewe mama, wewe baba, wewe dada, wewe kijana, ulitenda dhambi ya usherati, dhambi ya uzinifu, dhambi ya uongo, ulitenda dhambi lakini hakutubu dhambi zako. Niko hapa kwa ajili yako tu, utubu dhambi zako jana leo. Ufungule tu roho yako, fungula roho yako, mtu wa Mungu, acha ugumu, fungula roho yako, fungula tu roho yako. Yesu anakupenda. Fungula tu roho yako, mwambie tu Yesu nitoshee roho, hii roho inanitesa kila wakati, hii roho ya chuki. Mwambie tu Yesu nisaidie. Ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo wa kusamehe, maana ni yeye pekee ana uwezo wa kutetea, ana uwezo wa kusamehe. Haleluya! Usivunjike moyo, usikate tamaa, ni Yesu anakupenda.
Yesu anakuhitaji, anakuhitaji katika maisha yako, anahitaji anze na wewe katika maisha. Ona upendo wa Yesu katika maisha yako. Ulishinda kuomba Mungu, ulishinda kuabudu Mungu, ulishinda kushukuru Mungu, lakini anakupatia uhai jioni leo. Ulishinda kuanzia asubuhi haujaomba Mungu, ulishinda kuanzia asubuhi haujaabudu Mungu, lakini ona upendo iko katika maisha yako, anakulinda, unatoka unaingia. Ona upendo ambaye iko katika maisha yako. Wende kwa Yesu mwana kupenda. Acha rafiki yako akujui. Rafiki yako anaweza kuacha saa yoyote ile. Bibi yako anaweza kuacha saa yoyote ile. Mama yako anaweza kuacha saa yoyote ile. Lakini nakwambia mtu wa Mungu, wote ambao wanamkimbilia Yesu, Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Maana ni Yesu yeye peke yake tu, katika shida, katika raha anaweza kukumbatia. Wale shida uko nayo, wale huzuni uko nayo, wale roho inakutesa, ni Yesu yeye anaweza kusaidia. Rafiki yako anaweza kuacha saa yote, jua kujui. Mama yako anaweza kuacha saa yote, jua kujui. Baba yako anaweza kuacha, jua kujui. Lakini mtu wa Mungu, ni Yesu yeye peke yake hawezi kuacha katika maisha yako. Ni Yesu yeye peke yake tu, mshida raha. Mshida raha ni Yesu yeye peke yake tu anapaswa kukumbatia. Mwa ile shida, mwa ile raha, mtu wa Mungu ni Yesu yeye peke yake tu. Ndio maana jioni leo twende kwa Yesu. Fungula roho yako, tubu dhambi zako, fungula roho yako, tubu makosa yako, fungula roho yako, mwambie tu Yesu nisaidie, mwambie tu Yesu nisamehe. Haleluya. Usivunjike moyo. Kumbuka ni wapi ulikosea. Kuanzia usiku mpaka saa hii, kumbuka ni wapi ulikosea. Kumbuka tu ni wapi ulitenda dhambi. Kumbuka tu ni wapi ulikosea. Mwambie tu Yesu nisamehe. Mwambie tu Yesu niko hapa kwa ajili yako. Mwambie tu Yesu natubu dhambi zangu. Nakumbuka ni wapi nilikosea Yesu. Nakumbuka ni wapi nilikosea. Nakumbuka ni wapi nilikosea. Tuombe rehema. Haleluya. Kumbuka ni wapi ulikosea mtu wa Mungu. Usivunjike moyo. Usikate tamaa. Kujua Yesu pekee anakupenda. Yesu pekee anakupenda mtu wa Mungu. Sidhani kama rafiki uko naye anakupenda. Sidhani kama ule rafiki uko naye, sidhani kama anakupenda mtu wa Mungu. Sidhani kama anakupenda. Wewe kosa, ujue kama nani anakupenda. Wewe pata shida, uone kama anakupenda. Lakini nakwambia mtu wa Mungu, katika shida, katika raha, ni Yesu yeye peke yake tu anaweza kusamehe, anaweza kuonekania. Ndio maana usivunjike moyo. Kila wakati ukiona unatenda dhambi, kila wakati ukiona unakosea, wewe mwambie tu Yesu nisaidie. Omba rehema kila wakati, mtu wa Mungu, usivunjike moyo, maana ni Yesu yeye pekee alibeba zile dhambi zako nazo kila wakati. Ni Yesu yeye peke yake iko na uwezo wa kusamehe dhambi zako. Ndio maana niko hapa kukukumbusha tu, kukukumbusha we mama, kwenda kwa siku mingi ya utubu dhambi, ushafungiwa, hauna wakati hata kutubu dhambi zako, na hata ukiomba kutubu dhambi na kushinda na kuwa uzito katika maisha yako. Hata ukiomba kutubu dhambi ni shida. Haleluya. Hata ukiomba kutubu dhambi ni shida. Ukiomba mambo ya kawaida ndio unaomba, lakini kuomba toba unashindwa, unasahau. Unasema mimi ni Mkristo, lakini dhambi inakutawala. Maandiko yanasema kuwa kwa matendo yetu si wa Kristo ndio watu wanamtukuza Mungu. Lakini mtu wa Mungu, ukiangalia matendo gani ambayo uko nayo, roho gani ambayo uko nayo, mtu wa Mungu, ambayo itatuma watu wamtukuze Yesu Kristo. Chunguza tu roho yako uko nayo. Eske wewe roho ya chuki watamtukuza Yesu? Roho ya hasira uko nayo, ile roho ya wivu uko nayo, watamtukuza Mungu? Hauwezi mtukuza mtu wa Mungu kwa ile roho ya chuki uko nayo, ile roho ya wivu uko nayo, ile roho ya hasira uko nayo, ile roho ya tamaa uko nayo, hauwezi mtukuza Mungu. Maandiko yanasema kuwa ni kwa matendo yetu tu ndio atamtukuza Mungu. Je, matendo gani ambayo uko nayo Mkristo? Hata kutubu dhambi zako ni shida. Matendo gani ambayo uko nayo Mkristo ambayo atamtukuza Mungu? Chunguza roho yako. Acha kuchunguza mwili yako kila wakati. Kila wakati unachunguza mwili yako sana, lakini roho yako hauichunguzi. Unaangalia uzuri wako wa nje, lakini uzuri wako wa ndani hauiangalii. Maana mwanadamu ni roho, mwanadamu.
Mwanadamu sio ile mwili ambao unamwona anavala. Unaweza ona mtu kwa nje unashituka, lakini akikwambia yuko roho yake unashitunalia. Ukiona mtu kwa nje unasema kweli huyu ni mwanaume, lakini akikwambia yuko roho yake utasema kweli huyu ni mwanaume ama ni nani? Utaona mwanamke anapita anapendeza, lakini roho yake ni ya chuki sana. Mwanamke kuna roho ya wivu, hawezi kuona mwingine anapata. Mwanamke kuna roho ya wivu mpaka hawezi kaona hata mwingine anapata. Lakini jioni ya leo, mtu wa Mungu, usivunjike moyo, kwa hapa ni kwa ajili yako. Utaona mtu anatembea unadhani kama huyu ni mtu mzuri. Sio kila mtu ambaye anatembea kama ni mtu mzuri, mtu wa Mungu. Kwa mtu hapa anapeleka hata roho ya mauti, ukimwona unasema kuwa ni mtu mzuri, kumbe sio mtu mzuri. Mtu wa Mungu, uchunguze roho yako. Chunguza roho yako. Chunguza roho yako, mtu wa Mungu. Chunguza roho yako jina leo. Ufungue roho yako na utubu dhambi zako. Ukumbuke tu ni wapi ulikosea. Utubu dhambi zako jina leo. Mwambie tu Yesu nisamehe, Yesu nionekanie. Ana uwezo wa kusamehe, mtu wa Mungu. Ukumbuke tu wapi ulikosea kwa moyo wako, ufungue roho yako, mwambie tu Yesu nisamehe, Yesu nionekanie. Na kwa jina la mtu wa Mungu, dhambi yako itasamehewa kabisa. Hata ile dhambi ya juzi, ile dhambi ya juzi yake, ile dhambi ya mwezi, maana Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Mungu ni mwenye huruma, hatakurumia, hatakurehemu, hatakusamehe. Ni wewe tu fungue roho yako tu, utubu dhambi zako, usivunjike moyo. Yesu anakupenda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni yeye pekee anakujua, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwenye huruma. Ni wetu wache ugumu, ni wetu wache ugumu. Ile masako ya maombi, ile masako ya kuomba rehema, ile masako ya maabudu, ukiamini jioni ya leo unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini tu unafunguliwa, mtu wa Mungu. Ukiamini tu ile masako ya maombi. Wewe ndio ulikuwa naomba Mungu, ulikuwa mtu wa Mungu, ulikuwa naimba, ulikuwa unapenda kuomba rehema, lakini masako ya maombi ikafungiwa. Lakini mtu wa Mungu nakwambia jioni ya leo, mwamini tu Yesu, leo ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukiona kama kwake unaomba Mungu au unatubu dhambi zako, jua kama unafungiwa katika ulimwengu wa kiroho. Wewe usicheke kuona kama kwake unaomba Mungu, usifurahie ile maisha. Usicheke kuona kama wewe maisha yako ni ya kawaida, hata kutoka na tubu dhambi zako unacheka. Usicheke mtu wa Mungu, chukia ile maisha, wewe choka. Mwambie Yesu, mimi nachoka na maisha. Usione kama wewe unaishi maisha kawaida tu, au kwa unaomba, au unatubu dhambi zako. Unaweza kisiwe kawaida tu, unatoka unaingia bila kutanguliza Yesu, bila maombi, unaweza kisi ni kawaida. Kwa ile kazi yako unaianza bila maombi, unaweza kisi ni kawaida. Mtu wa Mungu, sio maisha kawaida. Choka na ile maisha, anza na Yesu wa kwanza na wa mwisho, maana yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Wewe unafurahia tu, unatoka unaingia, unalala tu unakula bila kuomba, unalala bila kuomba, wajisikia tuko mzuri. Maisha kawaida ile, mtu wa Mungu. Choka ile maisha. Choka ile maisha, mtu wa Mungu. Maana ile maisha ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni maisha kawaida, mtu wa Mungu. Maisha kawaida ile. Maisha bila maombi na kawaida. Bila kutubu dhambi zako, maisha kawaida ile. Usifurahie ile maisha. Wewe choka ile maisha. Ukipiga hesabu miaka uko nayo utubu dhambi zako, hauombi hata Mungu. Ni huzuni sana, mtu wa Mungu. Kwa ile miaka uko nayo wewe mama, baba uko na ile miaka, lakini hautubu, hauombi. Ni huzuni sana, mtu wa Mungu. Chunguza roho yako. Chunguza roho yako. Mwambie tu Yesu nisaidie. Punguza roho yako. Masako ya maombi iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Ile masako ya kuabudu Mungu iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Ile masako ya kuomba rehema iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Uanze omba rehema, uanze tubu katika jina la Yesu Kristo. Maana kupitia kutubu dhambi zako kila njia itafunguka, ile ahadi uko nayo, ile mipangilio iko nayo itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usivunjike moyo. Tubu dhambi zako. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Yesu kwa lazima yako. Yesu anakuhitaji, mtu wa Mungu. Yesu anakupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anakuhitaji mtu wa Mungu. Jioni ya leo, fungula roho yako na Yesu akusamehe, Yesu akuhurumie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi, mtu wa Mungu, pale ulipo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, mtu wa Mungu. Mahali kama na hii, jioni kama na hii, mtu wa Mungu, usivunjike moyo, usikate tamaa, usichoke, maana kukata tamaa ni usaliti. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Kata tamaa ni usaliti, kuchoka ni usaliti. Nakwambia tu jioni leo, fungula tu roho yako, utubu dhambi zako. Fungula tu roho yako, uombe msamaha. Fungula tu roho yako, uombe toba. Nakwambia utasamehewa, mtu wa Mungu, na Yesu akusamehe, atakuhurumia kabisa, hatakuacha katika dhambi. Maana Yesu anapenda mtu akuomba rehema tu, maana ni yeye pekee alikuja kwa ajili yako, kwa ajili ya zile dhambi, ni yeye pekee alikuja. Haleluya. Ndio Bwana, jioni ya leo kumbuka tu ni wapi. Fungula tu roho yako, mwambie tu Yesu nisamehe, mwambie tu Yesu nihurumie, mwambie tu Yesu nisamehe. Nakumbuka ni wapi nilikosea, nilitenda dhambi, nakumbuka ni wapi nilitenda dhambi, lakini sikutubu dhambi zangu. Lakini jioni ya leo nakumbuka ni wapi. Mwambie tu Yesu nisaidie, mwambie tu nakumbuka ni wapi nilikosea, nakumbuka ni wapi nilikosea, lakini sikutubu dhambi zangu. Nakumbuka ni wapi nilikosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kusamehe, mtu wa Mungu, ana uwezo wa kusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo mtu wa Mungu, ukiwa tayari kutubu dhambi zako, ukiwa tayari kuomba, ukiwa tayari kutubu dhambi zako, kupokea Yesu katika maisha yako, mahali ulipo mtu wa Mungu, uache ugumu. Ni wewe pekee unajua ni wapi ulikosea, unajua ni wapi tena dhambi. Mtu wa Mungu, unaweza kuinua mikono yako juu na kutubu dhambi zako na kupokea Yesu katika maisha yako. Mahali ulipo unajua ni wapi ulikosea tena dhambi. Mtu wa Mungu, tubu dhambi zako, inua mikono yako juu, utubu dhambi zako. Rudia maneno hii, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimefunguliwa. Sema Bwana Yesu, kila roho inayonitesa ing'olewe. Sema Bwana Yesu, kila roho ndani yangu yenye haiko yako itoke, roho ya wivu itoke, roho ya hasira itoke, roho ya tamaa itoke, roho ya ulevi itoke, roho ya usherati itoke, roho ya wivu itoke, ndoto mbaya zitoke. Mtu wa Mungu, mahali ulipo, unaweza ukaomba Mungu, unaweza tu Mungu nakushukuru. Jioni yako isikufe bure, magharibi yako isikufe bure. Mtu wa Mungu, dai kitu katika jina leo, mwambie tu Mungu nisaidie, mwambie tu Mungu nisamehe, mwambie tu Mungu nionekane katika jina leo, pale kwa kazi yako, katika biashara yako, mwambie tu Mungu neno katika jina leo. Yesu anaweza kusaidia. Baba anasema ni asante kwa neema ya wokovu. Asante Bwana Yesu kwa zawadi ya wokovu. Ni wewe pekee Bwana Yesu ndiye kimbilio. Wanaofungua roho yao na kutubu dhambi zao. Bwana Yesu uwabariki. Bwana Yesu tenda. Tenda Bwana Yesu. Wabariki mtu, uwabariki Bwana Yesu. Uonekane katika kazi yao, katika biashara yao, katika ndoa yao. Bwana Yesu wabariki. Wote Bwana Yesu walifungua roho yao kutubu dhambi zao. Wote Bwana Yesu wabariki. Tenda katika maisha yao. Wafungue Bwana Yesu, achilia vipawa na karama, achilia nguvu zako Bwana Yesu, achilia roho yako katika watu wako. Baba tenda katika jina la Bwana Yesu. Tenda mfalme Bwana Yesu. Waonekanie Baba, walinde, wakinge, wapiganie. Baba asante kwa umbali huu, asante kwa neema na kibali. Wote wamefunguliwa kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na tena kuamini. Amen. Haleluya.